Asante, Your Excellency.
Niko hapa na PS wangu pia kijana, PS wa mambo ya vijana anaitwa Fikirini Jacobs. Pigeni makofi.
Asante. Vijana, vijana, vijana wako wapi? Vijana, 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 vijana power! Vijana ngwekse! Vijana ngwekse! Woza woza! Asante sana. Mimi naitwa Fikirini Jacobs, ni kijana na ni katibu wa vijana na creative economy. Tuko hapa kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ameshikilia vijana katika serikali yake. Your Excellency, serikali zote ambazo zimepita hazikuona umuhimu wa kuleta vijana katika meza ya maamuzi ya kitaifa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya, wewe umehusisha vijana katika the highest decision making bodies za taifa la Kenya. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, sisi tunasema ngwekse sana. Mnasemaje? Mnasema form ni? Mnasema form ni? Ngwekse, si ndio? Yaani two term, Your Excellency, hiyo ni lugha yetu, usio na wasiwasi, Your Excellency. Na mimi nikimalizia, Excellency ameleta project hii ya Nyota na mmesikia tumekuwa pale Nakuru kwa sababu ya maneno ya Nyota. Kitu unique na project ya Nyota ni kwamba ni project ambayo imekuja ya 20 billion, ina target 820,000 young people wa Kenya ambao hawakupata nafasi ya kupata elimu, na kwa sababu miradi mingi ilikuwa ikiwabagua kwa sababu hawana elimu, ndo Mheshimiwa Rais ameleta project ya kwamba hata yule kijana ambaye alikosa elimu pia apate nafasi ya kuendelea maishani. Nyinyi tunakubaliana kufikia hapo kwamba president yuko na mpango na vijana? Tunakubaliana kwamba yuko na mpango na vijana, na wale wengine wa kungoja kutumia vijana tutawaambia kwamba sisi tumejipanga na president na sisi fomu ni. Asanteni sana.
Mogotio, haya, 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 haya. Mogotio hoye! Mogotio hoye! Sasa rais wetu mpendwa, mimi nataka kusema tu vitu viwili, Your Excellency. Your Excellency, mimi nataka kuuliza wale watu wanasema two term. Hebu tu.